Gharama ya utaifa ni kulipa kodi. Gharama ya uzalendo ni kulipa kodi. Huwezi ukasema mimi mzalendo alafu kodi ulipi. Wewe ndio mkopaji mkubwa wa kodi. Hapana. Kodi tunawaachia wafanyakazi na watumishi wa umma walipe. Hapana. Watu wa sekta binafsi wanaminywa pale. Na huku watumishi nao pia wa serikali nao pia tunaminywa, kodi inaenda kule. Lakini sasa ili tuwe fair, kila mtu alipe kodi. Alafu tax base ikiwa kubwa, kunakuwa na unafuu mkubwa. Kwa hiyo hatuna haja ya kumkamua sana hapa huyu bwana, kwa sababu sote hapa tunalipa na tunalipa fairly, evenly and fairly. Ndio serikali ya awamu ya sita. Tunataka kutanua tax base, watu wote walipe kodi, wanastahili kulipa kodi, lakini walipe kwa uvumilivu, kwa ustaarabu. Gharama ya utaifa. Wewe sasa mimi Tanzania, mimi patriot, mimi mzalendo, alafu kodi hulipi. Kwa hiyo for everything there's a cost. The cost of a patriotism is to pay taxes. Gharama ya uzalendo ni kulipa kodi. Kwa hiyo ni lazima tulipe kodi. Na hasa kwenye awamu ya sita mambo yenyewe mazuri kabisa. Huna haja ya kulipa kodi kwa sababu mambo yote yanaendeshwa vizuri kitaalamu kabisa, na wataalamu wako hapa very friendly, watakuja kwenye ofisi yetu very friendly, watakuja kwenye maeneo ya biashara, mtakaa, mtazungumza na utalipa kodi vizuri. Ndugu zangu, ni lazima tuwe na utaratibu wa kudai risiti katika kila transaction. Aidha umenunua au umeuza, lazima utoe risiti, kwa sababu usipotoa risiti au usipoidai risiti unamsaidia yule mfanyabiashara kukwepa kodi. Na sasa niwaambie, wewe usipomdai wewe risiti mfanyabiashara, unajidhulumu wewe mwenyewe, kwa sababu zile fedha zikipatikana zinaenda kufanya huduma kwa wananchi. Kwa hiyo unajidhulumu wewe mwenyewe nafsi yako. Kwa hiyo ni muhimu sana kuidai risiti, kuhakikisha kwamba ile kodi ya serikali inakwenda pahala palipokusudiwa. Sasa mimi waambie wafanyabiashara wa Tanga na nje ya Tanga, sisi huku kwenye TRA tumeshajipanga, tuko vizuri. Tutawapa super first class service, service kubwa kabisa, VIP treatment. Kwa hiyo huna sababu ya kukwepa kodi, huna sababu ya kuleta magendo, kwa sababu utakuja kwa haraka, tutaprocess mzigo wako na tutakukadiria kodi yako kwa vile unavyostahili kulipa. Utalipa kwenda unafanya biashara yako, utapata faida, maisha yanaendelea. Huna sababu ya kufanya magendo Tanga. Na ujumbe huu uende, magendo wakati wangu hapana. Wakajipange, wapitishe mizigo yao katika vituo halali ili walipe kodi, na watalipa kodi sio za kuumiza, watalipa kodi halali. Sasa tunatumia busara na hekima kubwa kuwashawishi ndugu zetu wasifanye magendo, lakini kila kitu kina uvumilivu na kila kitu kina ukomo. Kwa hiyo niwatake watu wote ambao wanajihusisha na biashara za magendo baina ya Tanga na wenzetu wa visiwa vya Zanzibar, baina ya visiwa vya Zanzibar na Tanga, mchezo huo sasa basi. Zamani kulikuwa na mchezo unaitwa kombolela, mnaujua? Wanaweka hivi kopo, wanaweka na mchanga, unabutua, ukibutua na mchezo wenyewe ndio umeisha, si ndio? Kwa hiyo mchezo wa magendo Tanga umekwisha, kombolela lishapigwa. Tumeelewana ndugu zangu? Na katika hili kamati ya ulinzi na usalama mpo hapa, ndugu zangu wa TRA mpo hapa, bandari mpo hapa. Twendeni tukawe wakali kabisa kwenye magendo. Hakuna kucheka na mtu. Hakuna kucheka na mtu kwenye magendo. Hakuna. Tunaweza tukasmile, tukanywa chai pamoja, tukafurahi, fine as friends. Lakini kwenye issues critical tunatakiwa kuwa bold. Bold na firm kabisa. Kwa ni muhimu sana ndugu zangu kupambana na magendo. Kila mmoja wetu hapa awe ni askari wa mwenzie kuhakikisha kwamba magendo Tanga hapana.